Baba mwema, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, asante kwa kutupenda. Asante kwa wageni wote ambao umewaleta ibada yetu ya leo. Asante kwa waliosafiri wote wamerudi salama. Asante kwa wote ambao wanapita katika shida lakini umewaponya. Asante kwa kazi yako nzuri ambayo unaifanya katikati yetu, katika jina la Yesu. Amen. Tumshangilie Yesu. Somo letu la leo sasa, matoleo yampendezayo Mungu. Ndugu zangu, tumekosea sana sana kutoa sadaka mbele za Mungu na tumepokea kidogo kutokana na kukosa mafundisho. Na leo Mungu anataka tufundishe sasa ili tutoke katika umaskini na shida. Wengi tunalia hatuna fedha, maisha magumu. Somo la leo lina majibu yote. Sasa naomba andika matoleo yampendezayo Mungu, andika kwa herufi kubwa kichwa cha somo letu la leo, na kuhakikishia kila mtu atatoka hapa leo ana ufunuo mpya kabisa, na ufunuo huo utakufanya utajirike kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Nimeshasema tumekosea sana kutoa utoaji wetu, na Mungu ametuona. Hata mimi Mungu ameniona, huwa nimekuwa nikilia sana, lakini nimepata majibu kutokana na somo hili. Ni somo refu, lakini nitajitahidi sana twende polepole ili kila mtu anielewe. Wapendwa wangu, tumekuwa tukija kutoa sadaka hapa madhabahuni tofauti na vile neno la Mungu linavyozungumza. Tumekuwa katika jamii zetu, katika dini zetu, tumekuwa tukitoa sadaka kama mazoea, kama vile kitu cha kawaida tu, na wengi tumezikosa baraka. Lakini nataka kila mmoja ajue leo kwamba sadaka ni kitu gani mbele za Mungu. Tunapotoa sadaka ni kitu gani kinafanyika? Ili tujue hayo, twende katika Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 15 mpaka mstari wa 19. Hivi sadaka ni kitu gani? Wafilipi sasa mlango wa 4. Wafilipi mlango wa 4 mstari ule wa 15 mpaka mstari ule wa 19. Wafilipi 4 15 19. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea sadaka kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Mstari wa 17, si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yazidio kuwa mengi katika hesabu yenu. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato. Tuseme wote, harufu ya manukato.
Harufu ya manukato.
Mbingu hazijasikia. Harufu ya manukato.
Harufu ya manukato.
Sadaka yenye kibali, sema
Sadaka yenye kibali
impendezayo Mungu.
impendezayo Mungu.
Impendezayo Mungu.
Impendezayo Mungu.
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Amina. Sikiliza, andika hivyo. Tofauti na tulivyozoea, leo ni tofauti.
Sadaka, unapotoa sadaka, ninapotoa sadaka yoyote, inakuwa ni harufu yenye manukato mazuri sana. Dada, kaka, baba, mama, dada, shangazi, unapotoa sadaka ni kitu kizito sana, tofauti na vile tulivyofundishwa na dini zetu. Sadaka inapokwenda mbele ya madhabahu ya Mungu, tunapoitoa duniani, inafanyika kuwa ni harufu nzuri yenye manukato mazuri mbele ya madhabahu ya Bwana, mbele ya Mungu mbinguni. Sadaka yako, sadaka yangu inakuwa ni harufu nzuri. Waefeso mlango wa 5, Waefeso mlango wa 5 mstari wa 2, Biblia inasema hivi. Waefeso mlango wa 5 mstari wa 2, sikiliza. Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu, kwa harufu ya manukato. Yesu alitoa sadaka mbinguni kwa Mungu, ile damu yake Yesu ilipomwagika ilikuwa ni sadaka nzuri kwa Mungu mbinguni. Yeye alikuwa duniani, anapigwa, anachubuliwa, anaumizwa. Alipojaza kikombe kile cha damu, alipeleka sadaka yenye manukato mbele za Mungu. Nasema hivi, matoleo yoyote yanaelekezwa kwa Mungu. Shukrani yoyote unayoitoa hapa inaelekezwa kwa Mungu, haishi hapa. Zaka yoyote unayotoa inaelekezwa kwa Mungu, sio hapa. Tuko duniani katika mwili, lakini wakati huo tumeketishwa pamoja na Yesu mbinguni. Tunaamini hivyo? Tunaamini hivyo kanisa? Vivyo hivyo, unapotoa sadaka kwa ajili ya injili isonge mbele, umepigiwa simu na mtumishi wa Mungu, tunahitaji sadaka ya injili. Unapotoa ile sadaka inachukuliwa na malaika, anaipeleka kwenye madhabahu ya Mungu mbinguni, halafu inakuwa ni harufu nzuri yenye manukato mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotoa sadaka, nataka kujenga, kumsaidia mchungaji jengo la kanisa lijengwe au mahali popote. Unapomsaidia mjane au yatima, ile ni sadaka inafika mbele za Mungu kama manukato. Wewe na mimi tumetoa fedha hapa kwenye vyombo, lakini ile sadaka utaona baadaye wako watu wanaichukua, wanaipeleka mbele za Mungu, inafanyika harufu yenye manukato mbele za Mungu. Unapotoa dhabihu, polepole tutajifunza shukrani ni nini, zaka ni nini, dhabihu ni kitu gani, malimbuko ni kitu gani. Vitu hivyo tukivitoa vinaenda moja kwa moja. Ndugu zangu nisikilize, sadaka ni kwa ajili ya Mungu, sivyo tunavyowaza kwamba sadaka ni ya mchungaji. Yaani unapokuja kutoa sadaka ni maelekezo maalum kwamba sadaka ni kwa ajili ya Mungu. Sadaka yako iwe ni shukrani, iwe ni zaka, liwe limbuko, iwe ni dhabihu, unapoitoa moja kwa moja, hebu tuseme moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Sijasikia. Sema moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Sadaka ninayomtolea Mungu inaenda mbele zake.
Inaenda mbele zake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, sadaka unapotoa hapa Anayeipokea Mungu ndiye anaipokea. Wewe umeitoa kwa kichwa, Mungu anaipokea, inakwenda mikononi mwake, madhabahuni kwake. Haleluya!
Amen.
Mambo mawili yanafuata, naomba unisikilize, usilipuze hili. Mambo mawili yanafuata. Ukishatoa sadaka dhabihu mbele za Bwana, mawili yanatokea: kujibiwa au kukataliwa. Twende tuangalie Biblia zetu. Nitafundisha pole pole ili kila mtu anielewe vizuri, ili asiwepo tena mtu akusema mbona mimi hali inaenda vibaya. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akaitakabali, maanake akaikubali sadaka yake, Habili na sadaka yake. Angalia mstari wa 5. Bali Kaini hakumtakabali, maanake hakumkubali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana. Wengi tunaghadhibika, naenda kanisani, natoa sadaka, lakini sipati, sijibiwi. Tunaghadhibika, kuna mahali tumekosea. Leo nina majibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, sadaka narudia, ina mambo mawili. Nikikusalimia mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, unaniitikiaje? Hiyo ni lazima. Salamu lazima ijibiwe. Sadaka ikitolewa sawasawa na vile Mungu anavyotaka, lazima ilete majibu. Lazima tuone matokeo. Hatujaona matokeo kwa sababu tumetoa vibaya. Matoleo ni ibada takatifu mbele za Mungu. Mwambie jirani yako, mwambie matoleo ni ibada takatifu mbele za Mungu. Usiongee kwa kinyongo. Unajua shetani akifahamu kwamba ndio tunatoka kwenye utumwa, huwa anatubana. Ndugu zangu, matoleo ni ibada takatifu mbele za Mungu. Yes, yani matoleo sivyo sisi tunavyofahamu na vile tunavyokuja kutoa sadaka hapa madhabahuni. Hapana, vijana, wazee, watoto, sadaka unapoitoa ni ibada takatifu. Saa hizi tunasikiliza ibada ya mahubiri, kuna ibada ya kumsifu Mungu na kumwabudu. Sadaka ni ibada. Sasa sio ibada, ni ibada takatifu mbele za Mungu. Haleluya!
Amen.
Ukiipeleka sawasawa na makusudi ya Mungu, tukiipeleka sadaka sawasawa na mpango na makusudi ya Mungu, lazima itajibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Vinginevyo wewe ndio umekosea, mimi tumekosea. Wengi wanafikiria kwamba nimetoa sadaka yangu kwa mtu, nimetoa sadaka yangu kwa mchungaji. Hapana. Tangu leo unapotoa sadaka ujue ninatoa sadaka mbele za Mungu, niko kwenye ibada. Shangilie Bwana.
Amen.
Unapotoa sadaka, niongeze mfano mwingine. Unapotoa sadaka kwa Mungu unafananishwa na mtu anayemlisha mfalme. Wengi hufikiri wanatoa sadaka kwa watu. Hapana, sadaka inatolewa kwa Mungu. Sadaka ni kumlisha, ni sawa na kumlisha mfalme. Wewe ni kama mpishi unayepika kumpelekea mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Twende tuangalie Biblia zetu katika Mambo ya Walawi sasa, mlango ule wa kwanza. Tutaenda polepole sana ili kila mtu atoke akiwa amejua. Mambo ya Walawi mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 17. Biblia inasema, sikiliza sasa. Mambo ya Walawi mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka 17. Bwana akamwita Musa na kusema naye kutoka katika hema ya kukutania, akamwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtu wa kwenu atakapomtolea Bwana matoleo mtatoa matoleo yenu katika wanyama wa mifugo, katika ng'ombe na katika kondoo. Matoleo yake kwamba ni sadaka ya kuteketezwa na ya ng'ombe, atatoa ng'ombe mume mkamilifu. Ng'ombe mume mkamilifu. Nataka nisimame kidogo hapo. Sadaka inayopata kibali mbele za Mungu, sadaka inayoleta majibu ni sadaka kamilifu. Tukitoa sadaka kamilifu mbele za Mungu, hapo ndipo na majibu yanakuja. Kuna mtu ananielewa hapo? Ataleta mlangoni pa hema ya kukutania ili akubaliwe mbele za Bwana. Sadaka kamilifu, timilifu, maanake sadaka ambayo haijapungua. Sisemi zaka, nasema dhabihu, nasema sadaka. Ukileta sadaka ambayo imekamilika, italeta majibu, itakubaliwa mbele za Bwana. Kisha ataweka mkono wake juu ya kichwa cha hiyo sadaka ya kuteketezwa, nayo itakubaliwa kwa ajili yake, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake. Jamani, hayo ni maneno ya Mungu yameandikwa. Sadaka lazima ilete majibu. Sadaka lazima itupe majibu kwamba umekubaliwa na Mungu. Haleluya! Sasa ukumbuke, sadaka kamili sio kilema. Tutaona maandiko baadaye. Inatakiwa sadaka kamilifu. Amina wapendwa, sio kilema, sio kipofu. Nikizungumza kilema na kipofu, sifikirie naongea kuna sadaka kilema kipofu hapa. Maanake sadaka kiduchu nitaongea baadaye. Nazungumza habari za sadaka ambayo haifai, huwezi kumpa hata mtoto akaenda akala shule. Hiyo ndio sadaka kilema, hiyo ndio sadaka kipofu, hiyo haileti majibu. Na hapo ndipo tumekosea. Tumempelekea Mungu sadaka ambazo ni kipofu, kilema, yani viduchu, vihela vidogo. Tumesahau kwamba Baba ni mkuu, ni mwenye uweza wote, ni mwenye mamlaka yote, anatulinda tusigongwe na magari, anatupa hewa, maji, chakula na watoto na mume na kila kitu. Tumesahau hilo. Tunaleta sadaka kilema, yani 100, 200 ndiyo sadaka kipofu, sadaka kilema. Mstari wa 14 mpaka mstari wa 17. Na matoleo yake atakayomtolea Bwana kwa sadaka ya kuteketezwa, kwamba ni katika ndege, ndipo atamtolea matoleo yake katika hua au katika makinda ya njiwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Niangalie basi maana yake. Anaposema ndege au hua, ana maana hivi: hata kwa mtu aliye masikini kiasi gani, hana uwezo wa kuleta hata mbuzi, hata kondoo, hata ng'ombe, aniletee njiwa. Njiwa, alete njiwa. Mtu maskini alete njiwa. Akileta sadaka, dhabihu yake njiwa au huo, itampa kibali, atajibiwa. Maana kuna mtu anasema mimi sina kitu, anaambiwa njiwa aletwe, huwa aletwe. Kisha kuhani atamleta karibu na madhabahu, naye atamkongonyoa kichwa na kumteketeza kwa moto juu ya madhabahu, na damu yake itachuruzishwa kando ya madhabahu. Kisha ataiondoa kile kibofu chake pamoja na taka zake na kukitupa kando ya madhabahu upande wa mashariki, mahali pa majivu. Kisha atampasua na mabawa yake, lakini asimkate vipande viwili. Kisha kuhani atamteketeza juu ya madhabahu, juu ya kuni zilizo juu ya moto. Ni sadaka ya kuteketezwa, dhabihu ya kusongezwa kwa njia ya moto, ya harufu ya kupendeza. Come on.
Sikiliza dada, sikiliza kaka, sio ile unapochoma ile harufu ya nyama unasema inapendeza inakuwa nzuri, si ndio? Sizungumzi hiyo harufu inazungumzwa unapotoa sadaka ile nzuri, ile sadaka ambayo kama ni njiwa, ni njiwa yule mzuri, yaani maanake kama ni ya umaskini wako, njiwa ni ya umasikini. Tutaona baadaye mpaka unga. Unapoipeleka sadaka ile ya njiwa mzuri mbele, nimesema, narudia tena, sadaka unapoitoa moja kwa moja inaenda mbinguni moja kwa moja kwenye madhabahu ya Mungu. Tutayapata maneno haya baadaye. Sikiliza mpendwa rafiki yangu, mbinguni kuna madhabahu. Toka, sikiliza, sizungumzi hii, hii sio madhabahu. Naomba warokole na Wakristo mnisikie, hii sio madhabahu. Hii hapa, hii ni mimbari, ni mahali nimekaa juu ili mnione. Hii sio madhabahu. Bwana asifiwe. Nikirudi Agano la Kale, madhabahu kulikuwa na patakatifu pa patakatifu, pamefungwa kwa mapazia mazuri. Ndipo walipoweka fimbo ya Musa, walipoweka mana na vitu vingine na zile amri 10 za Bwana. Ndani ndiko Mungu alikaa. Ukumbi unaofuata waliweka meza na vinara vya taa 7 viliwaka. Mbele yake nje sasa kulikuwa na ukumbi mkubwa, ndipo walipoweka meza kubwa ambayo ni meza, katikati yake waliweka wavu, walikuwa wanawasha moto chini, alafu ndo wanachoma sadaka iliyowekwa juu ya ile madhabahu. Hiyo ndio inaitwa madhabahu ya kuteketezea sadaka. Hii sio madhabahu, hii ni mimbari tu ya kuongea na watu. Hata rais ana madhabahu, si tumeona eh? Kwa naomba toa mawazo kwamba ukitoa madhabahu hii hapa, siku hizi hatuna madhabahu. Madhabahu ilikuwa Agano la Kale. Yesu alipokufa pazia la hekalu lilipasuka. Sasa hivi hatutoi sadaka tena madhabahuni, tunatoa madhabahu ya Mungu mbinguni. Piga makofi kwa Bwana. Nani amenielewa vizuri? Nimezungumza mwanzoni, nimesema ndugu zangu, tunatoa sadaka madhabahuni mbinguni. Tuko hapa sasa hivi, unapotoa sadaka hutoi hapa, utaona baadaye wako malaika hapa. Kuhani anapoisongeza sadaka mara moja, malaika wanakwepa hapa, tutaona baadaye. Twende polepole. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nirudie kusema sadaka ni masikini lazima atoe unga, njiwa au huo, lazima utoe, kwa sababu ni kitu kitakatifu kwa ajili ya Bwana, sadaka. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa vizuri? Sadaka haina cha masikini, mimi ni masikini. No, wote lazima tutoe sadaka. Tunaisongeza sadaka mbele za Bwana, inakuwa ni harufu yenye manukato yenye kupendeza. Kuna mtu amenielewa aseme haleluya. Yaani sadaka yako tangu sasa unapoitoa, tangu leo, ujue Mungu anaipokea. Wakati huo huo malaika wanaichukua wanaipeleka kwa Mungu. Wakati huo huo inageuzwa ile sadaka, inakuwa ni harufu, kwa sababu umeitoa kwa Baba aliyekuumba, inakuwa ni harufu nzuri sana mbele ya madhabahu ya Mungu. Kuna mtu anasema sasa, mchungaji, mimi sina kitu kabisa. Kuna kitu. Mambo ya Walawi mlango wa 2. Mimi sina kitu kabisa. Mambo ya Walawi mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka wa 10. Biblia inasema hivi, Mambo ya Walawi mlango wa 2. Ukiona unalala usingizi, simama juu, halafu unaendelea kusikiliza. Mambo ya Walawi mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka wa 10. Na mtu atakapomtolea Bwana matoleo ya sadaka ya unga, unga wa umasikini kabisa, matoleo yake yatakuwa ya unga mwembamba, naye atamiminia mafuta na kutia ubani juu yake, kisha atauleta kwa wana wa Haruni, yani makuhani. Hao makuhani, naye atatoa konzi moja katika huo unga mwembamba na katika mafuta yake, Na huo ubani wote, kisha kuhani atauteketeza kuwa ndiyo ukumbusho wake juu ya madhabahu. Haleluya! Nisikilize mwana wa Mungu, yeyote tangu sasa unapotoa sadaka inaenda mbinguni kama manukato mazuri. Baba yetu ni mwenye rekodi mzuri sana. Watoto, mabinti, vijana wanaokuwa wadogo wajue hivi, unapotoa sadaka ni ukumbusho, inaenda mbele za Mungu kuwa ukumbusho. Ukumbusho maana yake nini? Unamkumbusha Mungu kwamba huyu mtu alitoa sadaka huyu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asiwepo mtu tangu leo atakayedharau sadaka. Naongea hivi kama kuhani, nasema hivi, asiwepo mtu atakayedharau sadaka tangu dakika hii. Tumechelewa, hatujaziona baraka za Mungu kwa sababu tulidharau sadaka. Tulipokuja na unga tukadharau, tukasema kidogo hiki. Tumekosa vitu vingi. Kila mmoja aiheshimu sadaka kutoka sasa, kwa sababu ni kitu kitakatifu cha Mungu. Kumbe sadaka yangu, sadaka yako inaenda moja kwa moja, ni madhabahu, inaenda kama harufu yenye manukato mbele za Mungu. Hivyo kila mmoja tangu leo iogope sadaka, iheshimu sadaka.
Amen.
Kila mmoja uiheshimu sadaka kutoka sasa. Bwana asifiwe. Kila mmoja uiogope sadaka tangu leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata ikiletwa hapa madhabahuni haitakiwi iguswe hovyo na kila mtu. Ni yule aliyeteuliwa na Mungu kuishika, kuiweka mahali fulani, kwa sababu iko mbele za Bwana, kwa sababu ni kitu ambacho kitakatifu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya Walawi mlango wa 3 mstari wa 10 na wa 11. Tuangalie neno la Mungu linasema hivi. Mambo ya Walawi mlango wa 3 mstari wa 10 na wa 11. Na figo zake mbili na mafuta yaliyoshikamana nazo yaliyo karibu na kiuno chake na kitambi kilicho karibu katika ini pamoja na hizo figo, hayo yote utayaondoa, naye kuhani atayateketeza kwa moto juu ya madhabahu. Ni chakula cha dhabihu ya kusongezwa kwa Bwana kwa ajili ya moto. Haleluya! Jamani, nimesema sadaka ni kama kumlisha mfalume. Hapa nasema ni chakula kitakatifu mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo sadaka isichezewe, ni chakula cha Bwana. Sadaka isiguswe ovyo. Sasa nimejifunza, kuhani ndiye anayetakiwa kusongeza, kuichoma kwenye moto. Mchungaji ndiye anatakiwa kuibariki, kuiombea. Hapo nimejifunza kitu. Kuna mtu anayeniuliza swali. Kwa hiyo mchungaji, tuko hapa mara hii, tuko mbinguni, ndio tunamwabudu Mungu katika roho, na wamwabuduo itawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tuko hapa tunamwabudu katika roho na kweli. Haya mambo yote Musa alikuwa anaambiwa, waambie Waisraeli watoe sadaka hivi na vile. Anamwambia Musa kwa mfano wa yale uliyoyaona mbinguni. Nasema hivi, Bwana asifiwe.
Amen.
Mbinguni kuna madhabahu, Bwana asifiwe.
Amina.
Mbinguni wanatoa sadaka, Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wananielewa? Hawatoi sadaka za hela hizi unazoziona, hapana. Pole pole nitakuelewesha. Kwa hiyo mbinguni kuna madhabahu. Tuangalie, Musa alikuwa anaambiwa atoe sadaka madhabahuni, ajenge madhabahu sawa sawa na alivyoona mbinguni, ajenge sawa sawa na alivyoona mbinguni. Kwa hiyo mbinguni kuna madhabahu.
Amen.
Sasa sio madhabahu ya mwili tunayoiona, ni madhabahu ya roho, na sisi tunamwabudu Baba katika roho na kweli. Tunapotoa sadaka dhabihu, unapoitoa sadaka inaenda kwenye madhabahu ya Mungu. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina. Kuna mtu ananielewa jamani? Yaani kuanzia leo tuiogope sadaka, ni takatifu mbele za Bwana. Kumbe inaenda madhabahuni.
Musa aliwaambiwa na Mungu kwamba ufanye kama ulivyoona mbinguni. Kwa Musa alikuwa anayafanya yale kwa mfano wa madhabahu ya mbinguni. Yesu alipokufa na kufufuka, pazia la hekalu lilipasuka. Maanake kule kutoa sadaka tena kulikoma. Sasa tunatoa sadaka sio za kuchinja, za ng'ombe, hapana. Tunatoa sadaka vitu tulivyopewa na Mungu pamoja na fedha, zinaenda moja kwa moja katika madhabahu ya Mungu mbinguni. Angalia Kutoka 25 mstari wa 8 mpaka mstari wa 9. Angalia Kutoka mlango ule wa 25 mstari wa 8 mpaka mstari wa 9. Nao na wanifanyie patakatifu, Mungu anamwambia Musa, ili nipate kukaa kati yao. Wakati ule Mungu alikuwa anakaa katika patakatifu. Sasa hivi tuko naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kupitia damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu, tuko naye, tunaongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Sawasawa na haya yote ni kuoneshayo mfano wa maskani, mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyofanya. Kwa hiyo Musa aliongozwa na Mungu kutoa sadaka kwenye madhabahu kama mbinguni inavyotolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo haya ya kutoa sadaka ni mfano wa mambo yaliyoko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, unapotoa sadaka kuna kitu kinatokea mbele za Mungu wakati huo unapotoa sadaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapotoa sadaka hapa katika ibada, kuna kitu kinafanyika wakati huo huo mbele za Mungu. Hebu tuende tuangalie Biblia zetu katika Ufunuo wa Yohana. Kuna jambo sikuzungumza pale mwanzoni, naomba nilizungumze kabla ya kusoma hapa. Pia wapendwa, pamoja na kutoa sadaka hizi zote, kuna kitu kingine huwa tunakifanya tunapoomba. Kwa mfano, kiongozi alikuwa anaongoza maombi hapa, ile nayo ni sadaka. Kuna mtu amenisikia vizuri? Yaani maombi ni sadaka. Kama vile unavyotoa sadaka kwa mjane, kwa yatima, kwa kipofu, kwa kilema, maombi ni sadaka. Hebu sema maombi, maombi yangu ni sadaka. Sasa baada ya kujua hilo, tunapotoa kuna kitu kinatokea mbele za Mungu, yani hapo hapo tunapotoa. Angalia Ufunuo mlango wa 5 mstari ule wa 8. Jambo la ajabu linatokea hapa tunapotoa sadaka. Haleluya. Haleluya. Hata alipokitoa kile kitabu, ni mbinguni hapo, hao wenye uhai wanne, wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato. Tumesema sadaka inakuwa ni nini jamani? Naomba tusikilizane. Tumesema sadaka inakuwa ni kitu gani? Wengine hawaongei. Tumesema sadaka inakuwa kitu gani wapendwa? Inakuwa ni nini? Sasa hapa ninasoma habari za mbinguni. Mbinguni anasema hivi, hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato. Anaposema kitasa ni kama bakuli, kama bakuli fulani, ni mfano wa bakuli limejaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Kiswahili kizuri, manukato ni nini? Nimesema uandike. Manukato ni nini? Sadaka, si ndio wapendwa? Sadaka ni manukato. Tunapokuwa tunatoa sadaka ni manukato, na maombi yetu ni manukato. Sasa anaposema wale watu wanashika chetezo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anaposema wanashika chetezo, chetezo tumekiona Anglikana, tuliowahi kwenda Anglikana. Chetezo ni kama kitu fulani hivi, kama taa ina mshikio, afu ameweka uvumba ndani yake, wameuchoma kwa moto, alafu anapita pale madhabahuni, una harufu nzuri, kuna udi, kuna nini. Unapopita pale pale madhabahuni wanafukizia hivi. Hata Roma ni Katoliki wanavyo vitu vya namna hiyo, lakini ilikuwa katika Agano la Kale. Agano Jipya maana yake tunapotoa sadaka Nirudie, unapotoa sadaka inafika mbele za Mungu kama ule moshi wenye manukato mazuri, na maombi unapoomba yanafika kama harufu nzuri, kama moshi mzuri wenye uvumba mzuri, wenye manukato mazuri. Hebu mshangilie Bwana kama unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe maombi ni sadaka. Ndio maana huombi kwa sababu ni sadaka mbele za Mungu. Ndio maana wengi wamegoma kuomba kwa sababu akiomba ni sadaka inafika mbele za Bwana. Mungu akubariki unayeomba, endelea kutoa sadaka maombi. Mshangilie huyu anayeomba kwa jina la Yesu. Sadaka yenye kibali ni harufu yenye manukato mazuri. Angalia Ufunuo Yohana mlango wa 8, Ufunuo mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Angalia tena, angalia Ufunuo Yohana mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tuone kwamba maombi yetu na sadaka zetu yanaleta harufu nzuri yenye manukato. Hata alipofungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Ehe. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Jamani, kumbe ni hivi. Yaani hapa tunachofanya kitu hapa mbele za Mungu, hapa haya mambo yalikuwa yanafanyika duniani, lakini mbele za Mungu yule malaika akawa ameshika chetezo chenye uvumba pamoja na maombi ya watakatifu walioko duniani. Kwa hiyo akawa anafukiza mbele za Bwana. Umeona sadaka yangu na sadaka yako kwamba ni ya thamani mbele za Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sadaka wapendwa, tutaongea baadaye tujue dhabihu ni nini, zaka ni nini, malimbuko ni nini, shukrani ni nini. Lakini unapotoa sadaka ya dhabihu, unapotoa sadaka ya dhabihu, ni nini maana ya kutoa sadaka ya dhabihu? Dhabihu sio shukrani, dhabihu sio limbuko, dhabihu sio sadaka. Yaani dhabihu ni sadaka ambayo unaitoa, kuna kitu unaitoa kwa ajili yake, kuna kitu nakitafuta ndani yake, hiyo dhabihu. Hii ndiyo damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alitoa damu yake kwa dhabihu kwa ajili ya kutukomboa sisi. Tumekombolewa kupitia dhabihu ya damu ya Yesu. Na sisi tukitoa sadaka mbele za Bwana, ambayo hiyo sadaka ndani yake umezungumza maneno fulani ndani ya hiyo sadaka, maana sio shukrani, maana sio malimbuko. Ukitoa sadaka kwamba natoa sadaka hii, ni siri yako wewe na Mungu. Unajua unamtolea Mungu. Unapokuja kutoa sadaka mbele za Mungu sasa, na siri yako kwa Mungu, ile sadaka lazima ilete majibu. Bwana asifiwe. Twende Matendo ya Mitume, twende Matendo ya Mitume mlango wa 10, twende tuone ile sadaka. Huyu alitoa sadaka, je, ilileta majibu? Angalia katika Matendo ya Mitume mlango ule wa 10. Matendo ya Mitume mlango wa 10, sadaka yoyote, dhabihu yoyote lazima ilete matokeo. Mwangalie huyu alipotoa sadaka ilileta matokeo. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 8. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho kwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Tuseme wote, Kornelio aliwapa watu sadaka nyingi.
Kornelio aliwapa watu sadaka nyingi.
Sio 200, sio 500, sio 1000. Aliwapa sadaka nyingi. Hiyo ndio sadaka yenye kibali mbele za Mungu, sio 100. Aliwapa sadaka, na huku ndani ya Kornelio alikuwa na maombi, anaomba kwa Mungu. Hiyo ndio dhabihu. Kornelio aliwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Anatoa sadaka, anaomba Mungu. Naomba mtu mmoja adake hapo. Dhabihu ni ile unayetoa alafu unapeleka ombi fulani mbele za Bwana. Kuna mtu ananielewa?
Nimesema sadaka sio shukrani, dhabihu sio shukrani, dhabihu sio limbuko, dhabihu sio zaka. Dhabihu ni sadaka, una kitu unaomba kwa Mungu. Kuna mtu ananielewa jamani? Aseme amina. Aya, mimi naumwa, mgongo unaniuma. Sasa naenda mbele za Mungu na sadaka yangu. Mungu, nimekuja na sadaka hii, nikumbuke mtumishi wako. Hii mgongo, ninapotoa sadaka hii, naomba mgongo wangu ufunguke. Ni dhabihu umetoa kwa ajili ya. Aliyenielewa anyoshe mkono mbinguni.
Amen.
Ninatoa dhabihu hii Mungu, natamani kununua kiwanja lakini sina fedha. Natoa dhabihu ipate kibali mbele zako, huenda Mungu kanifanyia rehema nipate kiwanja. Ndivyo Kornelio alikuwa naomba, alitoa sadaka yenye dhabihu ambayo ni dhabihu mbele za Bwana. Alipotoa sadaka hiyo, Kornelio akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako, tuseme wote, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa mbele za Mungu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kornelio anaambiwa na Mungu, sadaka yako na maombi yako yamefika mbele za Mungu, yamekuwa ni ukumbusho. Kumbe sadaka inatuletea ukumbusho mbele za Mungu. Tunapotoa sadaka inatupa ukumbusho. Kornelio alijibiwa kwa sababu alitoa sadaka nyingi, alimpa Mungu sadaka yenye kibali machoni pake. Amina, amina.
Amen. Amen. Amen.
Huko tunakokwenda, lengo la kutoa sadaka ni ili tubarikiwe, kwa sababu Mungu ni tajiri mwenye kila kitu. Amina.
Amen.
Muulize jirani yako, umeelewa sasa? Nuhu alipotoa sadaka nzuri, sio kilema, sio kipofu. Alipotoa sadaka Nuhu mbele za Bwana, ndugu zangu, bila kujua, Mungu alifanya agano na Nuhu la ajabu, kwa sababu alitoa sadaka yenye kibali, na sadaka hii ikawa manukato mazuri mbele za Mungu. Mungu akafanya agano na Nuhu, akamuonyeshea upinde. Leo tunauona upinde mpaka leo. Hilo ni agano la mtu alitoa sadaka. Twende tuangalie kwenye maandiko ili tuone na sisi, je, tunatoa kweli sadaka zenye kibali mbele za Mungu au tumechelewa? Tunatoa sadaka kwamba kweli tunampa Mungu mtakatifu kitu kitakatifu au tunatoa kwa mazoea? Tutaona baadaye. Tunatoa sadaka ya kuomba, naomba buku, naomba 100, naona sema umetoa sadaka. Bwana asifiwe. Nuhu alitoa sadaka. Nimekwambia tunataka tubadilike. Wangapi wanataka kubadilika kwa jina la Yesu? Kule nyuma wangapi wanataka kubadilika? Wangapi wanataka kuona baraka za Mungu? Sadaka yenye kibali, sio kuomba kwa baba, naomba 100, naomba 500. Hiyo sadaka yenye kibali. Huyo ni ng'ombe kilema, ni kondoo kibongo. Inauma lakini ndio dawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Nuhu alitoaje? Twende tuangalie katika Zaburi mlango katika Mwanzo mlango wa 8 mstari 20 mpaka 22. Nuhu alitoa kitu gani? Halafu ujilinganishe na wewe. Hivi mimi natoaga sadaka yenye kibali kwa Mungu? Au wewe sio Mkristo kama Nuhu? Nuhu alikuwa Mkristo. Naomba usijihukumu sana. Wengi wanaanza kujihukumu. Na sisi wachungaji hatujawafundisha watu vizuri. Hatujawaambia watu vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uwe tayari kusikiliza na kuelewa, usiwe mwepesi wa kujilaumu na kujihukumu. Biblia inasema katika Mwanzo 8:20 mpaka 22, neno la Mungu linasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Umeona? Akatoa katika kila mnyama aliye safi, manake anayefaa. Nuhu anatoa sadaka safi. Yaani kama mtanielewa wapendwa, hata magonjwa yote yataondoka.
Amen.
Na nawahakikishia, yani kama tutaelewana, hata nyumba za kupanga wapangaji hawatatupata tena.
Amen.
Ndio naongea hivyo. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi, manake sadaka nzuri yenye kibali mbele za Bwana.
na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Tumeshajua harufu ya mwenye manukato ni kitu gani, si tunajua jamani? Harufu ya kumridhisha, manake sadaka ya Nuhu ilikuwa ni njema. Sijakwambia alipoichoma ile harufu ya kuchoma ndo alikuwa anaipenda Mungu. Nimekukataza, nimekwambia sio hilo, sio harufu ile. Sadaka yenyewe inapopelekwa mbele za Mungu yenye kibali inakuwa ni harufu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena badala ya hayo. Amina, watu wa Mungu, amina.
Amen.
Bwana akafurahi, akafurahia ile sadaka, akasema sitailani. Yako magonjwa, tunauma magonjwa kwa sababu hatujamtolea Mungu. Tunaleta sadaka vipofu. Kama unanikatalia, waganga kienyeji hawawatibu watu wao, hawapeleki sadaka kwa hawatoi sadaka. Nauliza, hawatoi sadaka? Anawaambia jimalize, jiteketeze, si ndio? Anasema jimalize, jiteketeze, urudi nyumbani, hata nauli huna. Hawatendee miujiza. Ni ya Mungu hiyo. Kuna mtu ananielewa hapa? Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitampiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazini na wakati wa kusini, mchana na usiku havitakoma. Hizo ni baraka. Nuhu anachota mibaraka. Mungu anakwenda kufanya agano na Nuhu. Ukisoma katika Mwanzo 9 mstari wa 12 mpaka mstari wa 17, unaona Mungu anafanya agano na mtumishi wake Nuhu aliyetoa sadaka. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kati ya kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi naweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Upinde siku zote, mkiona upinde wa mvua unapita hivi, mjue lile ni agano la baraka kwa Nuhu. Na sisi ni watoto wa Nuhu, si ndio jamani?
Amina.
Si ndio wapendwa?
Amen.
Shem alizaa watoto ndio Waisraeli. Ham alizaa watoto ndio sisi. Kwani hujui? Sasa sisi na sisi lazima, kama kuna upinde wa mvua unapinda kwamba hatutaangamizwa na mvua tena, lile agano lipo linaonekana mpaka leo. Tumwige Nuhu.
Amen.
Alitoa ndege safi, hela nzuri, yaani alitoa ng'ombe, sio wale vilivyokonda, alitoa ng'ombe wazuri Nuhu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndugu zangu, unapotoa sadaka inaenda kwa Bwana moja kwa moja. Ndiyo, kuhani ameamriwa ale. Mimi kama kuhani ameamriwa ale na familia yake. Lakini kwanza tunapotoa ibadani hapa, hapo hapo inachukuliwa kwanza. Hiyo sadaka inabadilishwa, inakuwa harufu yenye manukato, inapelekwa madhabahuni kwa Mungu. Kuhani anaomba, akishatuombea kuhani, sasa ndipo ile imebarikiwa kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini tayari imeenda mbele za Bwana. Naomba aliyenielewa apige makofi kwamba nimekuelewa mchungaji Kapagi. Naomba niongee tena Mwanzo mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Sadaka inaenda moja kwa moja mbinguni, moja kwa moja. Angalia Mwanzo mlango wa kwanza, mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi, Kaini huyo, sadaka kwa Bwana. Lakini mazao yenyewe mabaya mabaya yale ndio alileta kwa Bwana.
4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona. Tuseme wote, na sehemu zilizonona.
Na sehemu
Ongeza sauti, na sehemu zilizonona.
zilizonona.
Yaani hapo shetani anakuambiaje? Mchungaji anapigia debe kwamba tutoe sadaka kubwa. Mimi sitaki sadaka zako. Anataka sadaka zako Mungu. Amina. Anayetupa maji, anayetupa hewa, anayetupa chakula, anayetupa waume, anayetupa watoto, anataka sadaka nono. Amina.
Amen.
Wangapi wanaelewa jamani? Wapige kelele leo. Akatoa sehemu zilizonona za wanyama, Bwana akamtakabali, akamkubali Habili na sadaka zake. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini alighadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Kiswahili kizuri, Kaini alilaaniwa,
Amina.
alikasirika, alinuna. Tutaona kule baadaye, na ndio mwanzo wa kufa ukaanza, kwa sababu jamaa alitoa sadaka vibaya. Ndio kifo kilianzia pale, kwa sababu ya kutoka kumtolea Mungu sadaka nzuri. Mtu aseme amina.
Amina.
Ndio mwanzo wa kuuana. Haleluya.
Amen.
Sadaka dhaifu zimetuchelewesha. Naongea na mtu, sadaka yako dhaifu imekuchelewesha.
Amina.
Mwangalie mwenzako, mwambie, mshike mkono, mwambie sadaka yako dhaifu imekuchelewesha. Amekuelewa?
Amina.
Hivi vimia mia hivi vimekuchelewesha. 50 50 zimetuchelewesha. Tena ya kupewa na mjomba. Anakwambia angalia mezani hapo nimechenji chenji kuna sadaka. Pumbavu. Kampe mama yako hiyo mia mia kama itafanya kazi. Sembuse baba aliyetupa vitu vyote. Kuna mtu ananielewa sijui jamani? Tumeona makosa yetu, si ndio jamani? Yaani Mungu, ile sadaka ni takatifu. Inafika kwake. Aliyekupa maji, chakula, mke, watoto, ng'ombe, punda, nguruwe, maji, hewa, mwezi, eti unampelekea kimia kakulinda wiki nzima, una haya?
Amina baba, sema baba.
Alafu naomba itakupe kingine. Kapaga na anasema nataka niwaombee baraka, hata haya una, umetoa 100. Yes, tuombee baba 100. Yaani ukweli wote uko hapa.
Amen.
Ukiona upendi kumtolea Mungu, manake humpendi Mungu.
Amina.
Hebu niangalie, kama upendi kumtolea Mungu, manake humpendi Mungu.
Amina.
Yes. Sasa hebu tuende mbele. Unapokwenda kutoa sadaka, na hili ni kosa kubwa sana, huendi kumtolea mtu. Niangalie usoni. Unapokwenda kutoa sadaka, huji uonekane na watu kwamba unapita hapa mbele umevaaje. Unakwenda mbele za Bwana, unapeleka kitu kitakatifu kilichotengwa ili ukabarikiwa na Mungu. Nani ananielewa?
Amina.
Ili ukakutana na Mungu, maana sadaka tunakutana na Mungu kwa njia ya sadaka.
Amen.
Tunaenda mbele za Mungu kwa kicho, kwa unyenyekevu, kwa njia ya sadaka.
Amina.
Tangu leo tubadilike kutoa sadaka.
Amen.
Tangu leo tusije kutoa sadaka kama nikaonekane na watu. Umefunga 100 mkononi ili watu wasinione kwamba nimekaa sina hela. Lete unga, lete njiwa. Amina.
Amen.
Nani ananielewa vizuri hapa?
Amen.
Nani ananielewa vizuri hapa? Hakuna masikini, tutaona baadaye.
Amina.
Hakuna kama masikini. Unga kibaba lete.
Amen.
Na tutaweka vyombo hapa vya sadaka zote hapa.
Amina.
Tunataka watu wabarikiwe.
Amen.
Na wanangu, huo ndio mlango wa kupokea kutoka kwa Bwana. Haleluya. Tunalia lia njaa sasa hivi shetani ametupiga kwa sababu amegundua hata kama tulitoa kwa makosa. Tunataka tutoe sahihi, tupokee kitu sahihi.
Amina.
Tukumbuke, unapokwenda kutoa sadaka huendi kwa watu. Niangalie, niangalie. Huendi kumpa mtu sadaka. Huendi ukaonekane na watu na mimi nimetoa.
Eti tunakuja na ng'ombe wako madhabahuni sasa. Imani nione na mimi nimetoa, umeharibu. Ushaharibu. Umeshika bata wako unampelekea Mungu, nataka wanione na mimi nimetoa, umeharibu. Umeshika kuku wako unamleta kwa Bwana, nataka wanione nimetoa na kuku, umeharibu. Sadaka unampelekea Mungu aliye mbinguni. Baadaye tutaona malaika wako. Hivi sasa hivi tuna malaika hapa. Wakati wa sadaka kunakuwa na malaika maalum wanachukua sadaka yako na kuipeleka mbele ya madhabahu ya Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Kumbuka, ukitoa kichere, sadaka yako haitapata kibali mbele za Bwana. Ukitoa kichere ni kile cha umaskini wako kitapata kibali mbele za Bwana. Nani amenielewa hapo? Nani sikio linazibuka hapo? Kuna mtu ananielewa? Ukitoa senti 2 ndio iliyonayo, ndio Mungu amekupa, hiyo imepata kibali mbele za Bwana na utabarikiwa maradufu kwa jina la Yesu. Matoleo yatolewe kwa ukamilifu. Narudia, matoleo, sadaka, dhabihu zitolewe kwa ukamilifu, sio kilema. Ndipo Mungu ataleta majibu kwako. Vijana mnanisikia, mabinti mnanisikia? Mnapofanya kazi, biashara, chochote, unapotoa sadaka kamilifu. Kuna mtu ananiuliza swali, sasa Kapagi, sadaka kamilifu ni ipi? Haraka sana, nataka kujibu baadaye. Sadaka kamilifu kifupi ni sadaka inayotoka ndani ya moyo wako. Kuna mtu ananisikia? Sadaka kamilifu ni sadaka inayotoka kwenye moyo wako, kwenye vilindi vya moyo, kwa upendo uliopitiliza, kwamba rawashaka kanda rabobosaya. Ukienda nyumbani kwenu, wewe umetoka Dar es Salaam, nani yuko hapa? Umetoka Dar es Salaam, unaenda nyumbani kwenu kijijini, wakati umeandaa zawadi kwa mama, kwa baba, kwa shangazi, unapeleka zawadi ambayo haijatoka moyoni. Unatoa sadaka kama ni kitenge kizuri, wax nzuri, yani wewe mwenyewe kwanza inaukubali moyo wako. Amina. Yani wewe mwenyewe kwanza inaukubali, yani moyo wako kwamba hiki kitenge ninachompelekea mama, yeye mwenyewe atadunda. Yani yeye mwenyewe mama akipokea kitenge anasema, "Hey, kweli nimepata mtoto." Hiyo ndio sadaka naongea tunapompelekea Baba aliyetuumba, aliyetupa kazi. Sadaka ile inayotoka moyoni yenye kibali ni sadaka ambayo yani wewe mwenyewe unaifeel. Mtu ananisikia?
Amen.
Mtu ananisikia?
Amen.
Yani wewe mwenyewe inakugusa kwamba hii sadaka imenigusa. Wax inauza shilingi ngapi? 25, si ndio? Si ndio? Inauma 25, si ndio? Ndio maana nasema sadaka yenye kibali mbele za Mungu, sijakupa kiwango na kuambia ni ile inayogusa moyo wako mwenyewe. Matoleo yatolewe kwa ukamilifu. Mungu atakuitikia, isiyo kilema, isiyo kipofu. Uuaji wa Habili ulianza kwa sababu Kaini alitoa sadaka vibaya. Uuaji wa maisha yetu, biashara zetu, kazi zetu, ndoa zetu, jamii yetu zinakufa kwa sababu ya matoleo. Aliyenisikia aseme amina. Iweni wasikiaji wa neno, watendaji, msiwe wasahaulifu katika somo hili. Sawa wapendwa? Narudia, chanzo cha uuaji wa biashara zetu, chanzo cha uuaji wa kazi tunazozifanya za mikono, yani haziendi, chanzo chake uuaji ulitokana na sadaka. Kaini alitoa vibaya sadaka, mauti ikaingia. Ukitaniambia ni agano la kale. Je, kwa Anania na Safira ni agano la kale? Anania na Safira alitoa sadaka vibaya. Alipotoa sadaka vibaya, Anania na Safira walikufa siku hiyo hiyo, saa hiyo hiyo. Matendo ya Mitume tunasoma mlango wa 5. Tusome pale. Kuna mtu anasema mbona sasa usomi hapo? Mbona usomi? Hebu tusome Agano Jipya hilo, Matendo ya Mitume mlango wa 5 Matendo ya Mitume mlango wa 5. Sasa mimi mwanafunzi baba nitatoa wapi? Unapewa 1000 ya kwenda kula shule. Hiyo hiyo kata utoe sadaka kidogo. Jizoeshe ukiwa mtoto. Waisraeli ni matajiri duniani kwa sababu wamefundishwa kutoa wangali bado watoto. Hicho kidogo unachokipata ukiwa mwaminifu katika vidogo ulivyopewa na Mungu, atakupa na vingine vikubwa. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Wapendwa, Agano Jipya, Agano Jipya, Anania na Safira wamekufa, sisomi. Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Walikufa Anania na Safira, mauti iliwapata kwa sababu walikuwa wanamtania Mungu. Waliona Mungu ni wa kumpa vichere. Walikubaliana wao wenyewe, kanisa la kwanza, jamani, kila mtu auze kiwanja chake alete sadaka kanisani nyumbani kwa Mungu. Wakakubaliana wenyewe. Anania akajifanya jeuri na mke wake wakakubaliana. Wakauza, sio walipata milioni ngapi za wakati huo mimi sijui. Walipopata mamilioni hayo wakakata katikati mbwa, kama unavyofanya wewe. Roho Mtakatifu anakuambia kabisa leo Jumapili katoe sadaka kiasi fulani, unasema hapana, unaikata katikati mbwa. Na ile katikati mbwa unachukua tena ile katikati nusu yake mbwa unagawanyia watoto. Shakosa. Shakosa. Ushakosa. Umeshakosa. Bwana asifiwe.
Amina.
Tuendelee tusiendelee?
Tuendelee baba.
Tunapona hatuponi?
Ona.
Tunapona hatuponi? Kwa hiyo Agano Jipya, Anania na Safira walikufa kwa sababu waliichezea sadaka.
Tunapona.
Na sisi wengi tunachezea sadaka. Mwalimu mmoja alinijia akaniambia hivi, baba mchungaji. Nikamwambia ndio. Akaniambia niliguswa na Roho Mtakatifu nikuletee sadaka, lakini nilikataa makusudi, sikukuletea. Kwa hiyo kafanyaje? Sijui alipeleka wapi, anajua mwenyewe. Ile sio mchungaji, ile ni Mungu anaongea na wewe ili akubariki. Alishakufa yule mama, yuko mpaka leo. Nafikiri ni kwa sababu ya ubishi wake. Huenda angetoa ile sadaka tungemuombea, tungezuia mauti yake. Ndio lengo la sadaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio faida ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka inaharibu vitu vingi vya kishetani. Ndio maana mganga kienyeji anakuambia lete kafara. Anajua kafara likitolewa anaenda kumzuia Mungu huyu, usimsaidie, sisi tuko naye. Apewe sifa Bwana.
Amen.
Apewe sifa Bwana.
Amen.
Mungu atusaidie ili Mungu atubariki.
Amina.
Kuna mambo mengi ya kufanya. Unaweza kuwa unataka kufanyiwa kitu fulani na Mungu, hiyo ndo dhabihu. Unaweza kusongeza sadaka mbele za Bwana, ukafanya agano na Mungu kwa sadaka yako. Mungu, mimi natoa 10,000 yangu hii, 5,000 yangu hii, 2,000 yangu hii, na kusi Mungu. Wewe na Mungu, sio na mchungaji, wewe na Mungu. Ukaongea na Mungu na kuhakikishia Mungu atakufanyia kama alivyomfanyia Kornelio, kama alivyomfanyia Ibrahim. Ibrahim alitaka mtoto. Mungu akamwambia Ibrahim, nitakubariki. Ibrahim akamwambia Mungu, utanibariki vipi wakati umeninyima mtoto? Nitajuaje kwamba utanibariki? Mungu akamwambia toa sadaka. Unaona vitu hivi? Toa dhabihu. Toa dhabihu. Kuna wakati unataka muujiza fulani Mungu akufanyie. Ibrahim aliambiwa toa dhabihu. Na wewe unaambiwa kabisa toa sadaka hii madhabahuni kwangu. Peleka tu. Alafu mimi nitakufanyia hivi. Nitoe hiki. Wengi tunaanza hapana. Hapa hii sio Mungu. Lakini kwa mganga unatoa. Uongo kweli? Sasa hapo ndio tumekosa baraka za Mungu. Abraham alikubali kutoa sadaka kwa Mungu, dhabihu kwa Mungu. Tuangalie Mwanzo 15. Najitahidi kuvuta muda ili tumalize somo lote na litaisha.
Amina.
Ukilala ndo utalala vizuri. Yaani jitahidi usilale ili tumalize, maana bado ndo tunaanza, kwa sababu ni somo muhimu, tutaendelea mpaka tulimalize. Amina.
Amen.
Na kuna watu watatoka hapa wameponywa katika jina la Yesu.
Amina.
Natamani na mimi nipone katika jina la Yesu.
Amen.
Twende tuangalie Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka 21. Tutasoma kwa kurukaruka. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana lilimjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Ibrahim, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, Utanipa nini? Nami ninaenda zangu hali sina mtoto. Atakayenimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Dameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Hapo kuna mgogoro wa mtoto. Amina. Wangapi ananisikiliza? Wangapi anaifuatilia mahubiri? Na neno la Bwana likamjia kunena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayerithi. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, ukazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, ee Bwana Mungu. Abrahamu huyu ameahidiwa na Mungu. Natamani kama ningeingia ndani ya moyo wa kila mtu alafu anielewe. Abrahamu amedai dai. Anamwambia Mungu, wewe unasema mimi utanibariki, mbona hujanipa mtoto? Mfanyakazi wangu ndiye atakayetawala hii nyumba. Mungu anamwambia hapana Ibrahimu, mimi nitakubariki. Ibrahimu anamwambiaje Mungu? Mungu, nitajuaje kwamba utanibariki? Mungu anamwambia nipe dhabihu, nipe sadaka. Nipe sadaka. Hapa ndipo tumekosea. Unamtaka mwanamume fulani mzuri, unataka uolewe naye, umempenda. Mungu anasema nimekupa huyu. Eti unabung'aa, unanyamaza kimya, nitampata, nitampata. Toa sadaka kwa Mungu, mwambie Mungu, naomba huyu mume awe wangu. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Unaumwa, una tatizo zito. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, mimi nataka unipe uzima, nisaidie. Mtaongea, mtasemezana. Peleka dhabihu mbele zake kwa siri wako wewe na yeye. Kutolee Mungu sadaka, dhabihu. Utaona Mungu kama hajafanya. Nimefanya hivyo, nimeona Mungu akifanya mambo makubwa. Biblia inasema Bwana, tulikuwa mstari wa ngapi? Akamleta wangapi? Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua wa mwananjiwa. Akampatia hao wote. Yaani Ibrahimu hakuwa mchoyo. Tuwe kama Ibrahimu.
Amina.
Nasema tuwe kama Ibrahimu.
Amen.
Nasema tuwe kama Ibrahimu.
Amen.
Mungu amwambia niletee huyu, niletee njiwa, niletee kondoo, niletee hiki. Ibrahimu hakuwa mbishi. Lakini kizazi cha sasa hivi Mungu akisema niletee, unafanya hesabu kwanza. Mtoto wangu anaenda shule. Unafanya hesabu kwanza. Nyumba yangu, kodi ya nyumba, sijui nini. Tuwe kama Ibrahimu. Amina. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kimoja kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakalowamiliki litawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuwa likichwa, likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Ibrahim ametoa sadaka tayari. Mungu anakuja kulithibitisha lile agano. Niangalie basi usilale. Mungu anakuja kulithibitisha lile agano. Anapita, yani Mungu ilikuwa ile alithibitisha agano kwa sababu kulikuwa na sadaka ziko huku na nyingine huku. Alizitenga Ibrahim. Kwa hiyo Mungu alipita katikati yake. Naongea hivi, tukitoa sadaka ambayo Mungu ametaka tuitoe, umeongea na Mungu amekuambia utoe sadaka, na kuambia italeta majibu. Pale pale Ibrahim alipokea majibu yake, na ndiyo mipaka alipopewa Ibrahim mpaka leo.
Ile mipaka tunaifahamu leo katika Israeli, na ndio Ibrahimu alibarikiwa na taifa takatifu mpaka leo. Sisi hatutaki kufanya kama Abraham. Maisha yetu yako kwenye mazoea, ndio tatizo letu. Yaani sisi tuko kwenye mazoea, yani tuko kwenye mazoea ya dini. Tumetoka na mazoea ya dini zetu. Maisha yetu yako kama kimazoea. Lakini wale walioenda kwa ukamilifu walienda na sadaka wakijua kweli tunamwendea Mungu kwa njia ya sadaka na Mungu atatujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu ananielewa tena? Nauliza.
Amina.
Nimesema dhabihu ni sadaka, unaenda mbele za Mungu ukijua leo natoa sadaka hii ya dhabihu, naomba Mungu anipe kazi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Natoa dhabihu hii, nahitaji Mungu nifanyie kitu, unipe mtoto. Natoa dhabihu hii, naomba watoto msikilize vizuri, haya mambo yanawahusu sana watoto, tulieni. Natoa dhabihu hii ili Mungu anifanyie kitu fulani. Unakuja madhabahuni hapa kimya kimya, kwa heshima. Ukiinuka tu, kiongozi akisema ni wakati wa kutoa dhabihu, sadaka, shukrani, malimbuko, unakuja mbele za Bwana ukijua hapa sasa, seme nini? Sadaka ni wakati wa kumkaribia Mungu. Haleluya!
Amen.
Sadaka ni wakati mzuri wa kuagana na Mungu. Haleluya wapendwa.
Amen.
Yaani unapokuja na sadaka unakuja kufanya agano na Mungu. Piga makofi kama umenielewa, ili usingizi uondoke. Piga makofi kama umenielewa. Yaani ukisikia kipindi cha kutoa sadaka, furahia, unajua sasa naenda kukutana na Baba.
Amen.
Ni Mungu ajibuye kwa moto.
Amen.
Amina.
Amina.
Yaani tangu sasa wapendwa, usije kutoa sadaka kama vile unakwenda kumpa mtu. Njoo na sadaka ukijua napeleka harufu yenye manukato mbele za Mungu. Awe ni njiwa unapeleka kwa Mungu, uwe ni unga unapeleka kwa Mungu, iwe ni fedha yako unapeleka kwa Mungu. Nani ananielewa? Mshangilie Bwana.
Amen.
Narudia tena, sadaka inayopata kibali mbele za Mungu sio sadaka ya kuomba. Bora ukae kaa tu, kama huna unga, yani nikimaanisha kama huna kiduchu, bora ukae, ni ruksa kukaa. Haleluya!
Amen.
Ruksa, kaa, huna kaa. Lakini toka nyumbani tangu Jumatatu lazima ujue sadaka gani nampelekea Mungu, naitenga. Hiyo ndio sadaka yenye kibali mbele za Bwana. Hagusi mtu hii. Hii ni sadaka nampelekea Mungu wangu. Nina agano na Mungu wangu. Hii ni shukrani nampelekea Mungu wangu. Hii ni zaka nampelekea Mungu wangu. Hii ni limbuko nampelekea Mungu wangu. Yaani ile utenge inatengwa, hiyo ndio inawapata kibali mbele za Bwana. Sio baba tunaenda kanisani, ndiyo mwanangu, nilikuwa naomba sadaka. Kuna 200 kwenye mfuko wa suruali, chukua. Hiyo sio sadaka. Inaweza kaleta mauti. Ndio, kuna mtu anashangaa, anasema Kapagi unaongea vitu gani? Ndio, sadaka sio ya kuomba. Wewe Ima, unaweza kumpelekea baba yako hela ya kuomba? 200 ya kuomba. Kuna mtu ananisikia hapa? Sadaka ni ile uliyoihenyea. Umeifanyia kazi tangu Jumatatu mpaka Jumamosi, umemtengea Mungu wako, sio Kapagi, nampelekea baba yangu Mungu. Nataka kazi. Hii dhabihu yangu inaipeleka. Hakuna mtu anayejua, ni wewe na baba yako. Oh, inakuwa ni harufu yenye manukato mbele za Bwana. Mpigie makofi Bwana. Imetoka ndani ya moyo, umeitenga. Mungu, nataka biashara, sina mtaji, nimeandaa sadaka yangu ya dhabihu hii hapa. Mungu, naomba unibariki, naomba unikumbuke. Hata kama ni 200 ndio uliopata na ndio imetoka ndani ya moyo, hiyo ni sadaka. Kuna mtu anaelewa?
Amina.
Kuna mtu anaelewa?
Amina.
Sio ya kuomba. Usiombe sadaka. Usiombe nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo pagumu, sio? Usiombe sadaka. Mtu mzima kama wewe unaomba sadaka. Naomba sadaka kutoka kanisani unapaa 200.
Haya huna. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Naomba sadaka 200, ngoja kuleta kanisani sadaka. Hiyo haiendi kokote. Amen.
Amen.
Sadaka ile iliyotoka ndani yako mwenyewe ndani. Yaani hata mwenyewe unasema leo kweli naenda kutoa kwa Mungu. Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi wanajua tumetoka Romani, tumetoka Moravian, tumetoka Anglican. Hatujawahi kufundishwa masomo kama haya kwa mtindo huu. Na tumeona tukikongolewa na shetani tunaona ni sawa tu. Yale mafundisho potofu. Mafundisho ya shilingi 100 100 zichenjiwe ibaki 50 50 ndio ukatoe mara mbili. Hayo sio mafundisho. Mafundisho ni kitu kinauma mama. Sadaka ni kitu kinachouma ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa tangu leo usilete 100 kanisani, ila ndiyo Mungu amekupa, ndio inaiona imetoka ndani ya moyo, itoe. Lakini kama unasema umeacha rundo la hela, unakwenda kutoa sadaka 100, unapoteza muda, unajidanganya mwenyewe. Mungu ni mkuu sana. Ukisoma Zaburi mlango wa 50, anasema kondoo wote ni mali yake, mbuzi mwitu wote ni mali yake. Kila kitu anasema ningekuwa na njaa nisingekuambia wewe unipe. Zaburi ya 50 asingekwambia akupe, hana haja ya kukwambia. Ye vyote ni vyake. Anasema basi mtolee dhabihu za kushukuru. Maana dhabihu zinazotoka ndani ya moyo, dhabihu nzuri. Kama mngeelewa singepiga makofi basi. Dhabihu inayotoka ndani ya moyo, toa nzuri. Haleluya.
Amina.
Matoleo ni matakatifu. Lazima umpendeze Mungu. Kuna mtu ananisikia? Matoleo ni matakatifu kwa Bwana. Kwa hiyo lazima yampendeze Bwana. Inaweza kuwa senti 2 ndiyo hiyo, iwe inampendeza Bwana. Inaweza kuwa 100 ndiyo hiyo, ndiyo hiyo Mungu amekupa wiki nzima, hiyo inampendeza Bwana. Mtu amenielewa?
Amina.
Mtu amenisikia?
Amina.
Mtu amenisikia?
Amen.
Amina.
Amina.
Wapendwa, ni vigumu sana ukasema umetoa matoleo halafu Mungu asikujibu. Hapana. Lazima tunapotoa, lazima Mungu ajibu. Alimjibu Nuhu, alimjibu Kornelio. Na sisi Mungu lazima atatujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa taarifa yako, matoleo yako Agano Jipya, matoleo yapo Agano la Kale. Amina.
Amen.
Matoleo yako Agano Jipya, matoleo yako Agano la Kale. Wakati wa Torati matoleo lazima utoe, zaka lazima tutoe. Wapendwa, unapotoa zaka fungu la 10, anayezipokea ni Bwana Yesu, ni Mungu. Ni vibaya sana kudharau zaka. Zaka inapelekwa moja kwa moja, anaipokea Yesu. Dhabihu moja kwa moja anaipokea Yesu. Usidharau, usidharau zaka, hata kama ni 100, ndiyo zaka Mungu amekupa kwa wiki, usije ukaidharau. Ni kitu kitakatifu mbele za Bwana. Kuna mtu ananielewa tena? Narudia.
Amina.
Yaani kama una zaka 100 ndio Mungu amekupa hiyo wiki, umepata 1000 wiki nzima, hiyo 100 iheshimu, ni takatifu mbele za Bwana. Ndugu zangu, narudia kwa kusema sadaka inafanyika ukumbusho mbele za Bwana. Sadaka inaongea, iwe ni zaka, iwe ni dhabihu, iwe ni limbuko, iwe ni shukrani, huwa inaongea. Yaani utakapoitoa leo itazidi kuongea milele kwenye madhabahu ya Mungu kama harufu yenye manukato. Twende katika Waebrania mlango wa 11 mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa imani. Na wewe toa kwa imani, na sisi tutoe kwa imani kwamba tunampelekea Mungu kwa imani. Amina, watu wa Mungu.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, yaani Mungu alimshuhudia kuwa ni mwenye haki kwa sababu alimtolea Mungu kwa moyo. Mungu akashuhudia, akaishuhudia sadaka, Mungu akalishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa ingali ikinena. Haleluya!